Mwekezaji wa Simba Sports Mohamed Dewji Mo leo amezungumza kupitia mitandao ya kijamii ya Simba Sports akiweka wazi msimamo wake, ikiwa ni saa chache zimepita toka aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Salim Abdalla Mwene Try Again kutangaza kujiuzulu, huku baadhi ya wajumbe kutoka upande wa mwekezaji pia kutangaza kujiuzulu. Huu ndio msimamo wa Mo Dewji kuhusiana na kinachoendelea Simba Sports.
Hivi karibuni nilikuwa na kikao na mwenyekiti wa bodi ndugu Salum Try Again kupokea ripoti ya klabu yetu. Nilimchagua ndugu Salim kuwa mwenyekiti wa bodi kwa kuwa nimeshafanya kazi naye muda mrefu, namjua ni mtu mwaminifu na mtulivu. Namshukuru sana yeye na wajumbe wote wa bodi kwa kazi kubwa waliofanya mpaka sasa. Ameonyesha nia ya kutaka kupumzika kuwa mwenyekiti wa bodi na kuniomba mimi nirudi kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba. Nimeshauriana na viongozi mbalimbali pamoja na bodi ya ushauri chini ya Judge Mihayo na kukubali ombi kuwa mwenyekiti wa bodi kwenye hiki kipindi kigumu mpaka Simba itakaporejea kwenye hali yake ya kawaida. Wana Simba, nimemwomba Salim kubaki kwenye bodi kwa niaba ya mwekezaji na amekubali. Na hivi punde nitateua wajumbe wengine kujaza nafasi ili bodi iwe kamili kuanza kufanya kazi. Ningependa sana kuona Simba yenye utulivu na umoja ili tupate mafanikio makubwa. Naomba tuache kejeli, vijembe, hasira, makundi na yote. Tuyazike yote sasa. Kwa sasa klabu yetu iko kwenye kazi kubwa ya kusajili. Kuna pre-season, kuna Simba Day, ngao ya jamii na hatimaye ligi kuu. Klabu yetu bado ni moja ya klabu bora Afrika. Katika ranking zote za vilabu hapa Afrika, Simba ndio timu ya juu zaidi hapa Tanzania. Klabu ya Simba ndio inajulikana na kuheshimika zaidi kwenye soka la Afrika. Narejea nikiwa na nguvu na ari mpya, maarifa ya kurejesha Simba ninayo, naongozwa zaidi na ushabiki wa Simba na wala sio uwekezaji wala ufadhili wala udhamini. Nilikuwa uwanjani Cairo 2003, miaka 21 iliyopita, nikiwezesha na kushangilia klabu yetu ya Simba ikivua Zamalek ubingwa wa Afrika. Sitaacha Simba leo wala kesho. Niwaombe sana wana Simba wenzangu, mtulie, mtupe nafasi ya kujenga Simba mpya, Simba yenye matarajio na mabadiliko, ili kila mwana Simba awe na furaha na atembee kifua mbele.